Wa dereva. Ha? Dau limekushinda huko kijijini, umekuja kusumbua watu huko mjini.
Wewe.
Aiso, kwa hivyo kombo wewe umemea pembe.
Kwa hivyo ukizidi kunidanganya, hii sura yako nitaianua hivi kichwani. Wanielewa?
Kila kitu kiko sawa?
Ah, maybe hiyo swali nikuulize wewe, sababu mimi nawapigia simu na mshiki simu.
Yaani nimekataa kula eti kisa eti matatizo nataka nidekeze.
Nuria, I can't do anything. It was already a big risk that they took those x-rays while you're pregnant. Radiation might have affected your baby.
No, I never want to see him again!
Terribly sorry, but you see, it's a great risk for me to have you as a witness. Madam, your husband is already dead.
No! No!
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambapo kama kawaida yetu tumekuandalia wewe nusu ya mambo kama alivyojiri.
Kweli mtazamaji, dakika 30 ya habari, uchambuzi, maelezo na vile vile michezo inaanza sasa. Tembelea tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke ama kwenye Facebook, Twitter na vile vile YouTube at KBC Channel 1.
Bila shaka mtazamaji, lakini kwanza tupate vidokezo.
Serikali yahimizwa kumpa hifadhi mtoto anayedaiwa kushuhudia babake akimuua mamaye.
For those mixed schools, I'm told that there are a few schools which are both boarding and day. The day scholars should remain at home for that Monday, report the following day.
Shule za kutwa katika maeneo ambako uchaguzi uliahirishwa utafanyika kufungwa Jumatatu ijayo kwa ajili ya uchaguzi huo. Na bodi ya kuidhinisha filamu yabainisha msururu wa hatua zinazolenga kuleta mageuzi katika sekta ya filamu.
Bila shaka mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi.
Mimi ni Ben Chumba. Moja kwa moja kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba serikali imehimizwa kutoa hifadhi kwa msichana wa umri wa miaka 8 ambaye ndiye shahidi wa pekee kwenye kesi ambapo babake anadaiwa kumuua mamaye.
Na kwingineko, mchapishaji wa ripoti ya uchunguzi kwenye kesi ya ufisadi dhidi ya aliyekuwa gavana wa Busia Sospeter Ojaamong anatakiwa kufika mahakamani kufafanua kuhusu stakabadhi tofauti zilizowasilishwa kwa upande wa mashtaka na utetezi.
Familia ya Susan Waruiru anayedaiwa kuuawa na mumewe katika eneo la Githiga, kaunti ya Kiambu, inataka bintiye anayekisiwa kuwa shahidi wa pekee wa mauaji ya mamaye kupewa hifadhi na serikali. Wakiongea kwenye mahakama ya Kiambu, familia ilisema mumewe huyo alikamatwa baada ya mauaji hayo, lakini punde tu baada ya Wairimu kuzikwa, familia ya mumewe ilimchukua msichana huyo wa umri wa miaka 9 katika juhudi za kumshawishi kubadilisha ushahidi wake.
And the accused person is her father. We feel that the child is continues stay with the parents of the accused person, the witness. She's not guaranteed to give A credible witness, as she will be compromised. They can be placed under witness protection agency, and now we will be seeking that and the government to protect this particular child so that she will not be exposed. She was the only person who was at the scene of crime at the time the murder happened.
Wakati huo huo, upande wa mashtaka kwenye kesi ya ufisadi inayomkabili aliyekuwa gavana wa kaunti ya Busia, Sospeter Ojaamong, unaitaka mahakama ya kutatua kesi za ufisadi kumwagiza mwandishi wa ripoti kuhusiana na kesi hiyo kufika mahakamani kufafanua ni kwa nini nakala iliyopewa upande wa mashtaka ni tofauti na ile iliyopewa upande wa utetezi. Stakabadhi hiyo ilitolewa na mmoja wa mashahidi kwenye kesi ambapo Ojaamong na watu wengine watano wameshtakiwa kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 9 ya mali ya umma.
How is a court supposed to do this? The short answer is by considering the document, the evidence in chief in support of the document, the cross-exam on the document, and the corroborative value or evidences produced in support of that document.
Jaji Douglas Ogoti atatoa maagizo kuhusiana na suala hilo hapo kesho. Abdulkhair Mohamed, Darubini.
Namna kwenye sekta ya elimu ni kuwa shule za kutwa katika kaunti za Mombasa, Kakamega na katika maeneo bunge 6 zitafungwa mnamo Jumatatu tarehe 29 kutoa nafasi ya kufanyika kwa uchaguzi katika maeneo hayo.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema shule zilizoathirika zitarejea masomo tarehe 30 baada ya uchaguzi huo.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha aliyekuwa kwenye ziara ya kutathmini kujiandaa kwa shule za kaunti ya Nairobi katika utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu alisema kuwa shughuli za masomo hazitasitishwa katika maeneo ambako uchaguzi utaandaliwa siku ya Jumatatu wiki ijayo.
For those mixed schools, I'm told that there are a few schools which are both boarding and day. The same will apply. The day scholars should remain at home for that Monday to report the following day. The boarding scholars should remain in school and remain away from the polling areas.
Aidha, Magoha alisema ili kuepuka kulemaza shughuli za masomo katika maeneo hayo, tume ya IEBC itatumia madarasa ya shule za msingi na sekondari pamoja na taasisi mbalimbali. Alifafanua kwamba shule za malazi hazitafungwa.
But we have also agreed that the tallying centers, which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions.
Uchaguzi utakaoandaliwa Jumatatu ni wa ugavana wa kaunti za Mombasa na Kakamega na maeneo bunge ya Kitui Mashambani, Kacheliba, Pokot Kusini na Rongai, pamoja na wadi ya Nyaki Magharibi iliyoko eneo bunge la Imenti Kaskazini na kwa Njenga katika eneo bunge la Embakasi Kusini. Uchaguzi uliahirishwa katika maeneo haya kutokana na hitilafu ya uchapishaji wa karatasi za kura na madai ya kunyanyaswa kwa maafisa wa tume ya IEBC. Beatrice Gatonye-Ngetich, Darubini.
Kwingineko mtazamaji, ni kwamba bodi ya kuidhinisha filamu humu nchini imefafanua upya jukumu la mawakala wa filamu katika msururu wa hatua zinazolenga kuleta mageuzi katika sekta ya filamu.
Na kaimu afisa mkuu wa bodi hiyo Christopher Wambua amesema mawakala wataweza kutoa leseni kwa watayarishaji filamu, bali jukumu lao litakuwa kutoa huduma za viwango vya kimataifa kwa filamu za kigeni na watayarishaji filamu.
Kulingana na bodi hiyo, upataji leseni kupitia maajenti hukandamiza ubunifu na kuharibu soko na kudumaza ukuaji wa sekta ya filamu.
To create an enabling environment for our youth to harness the opportunities in the local creative economy, the KFCB has resolved to redefine the role of film agents in Kenya with a view to confining it to provision of international standard services to foreign film and television producers.
Kaimu afisa mkuu mtendaji wa bodi hiyo Christopher Wambua alisema watayarishaji filamu watapata leseni moja kwa moja kutoka kwa bodi ya KFCB badala ya kupitia maajenti.
It is our expectation that the reconfiguration of the license scope for film agents will remove barriers to entry for aspiring local filmmakers and thus create a facilitative environment for the sector to thrive in the aftermath of the debilitating effects of the COVID-19 pandemic.
Wambua alisisitiza kuwa bodi hiyo imejitolea kuboresha mazingira ya udhibiti wa sekta ya filamu ili kupiga jeki ukuaji wa kiuchumi.
The framework, which has already been subjected to public consultation, seeks to involve broadcasters and online streaming services in the examination and rating of audiovisual content meant to be broadcast, distributed, and exhibited on their platform.
Mwongozo huo unatarajiwa kusaidia kuboresha mazingira ili kuwawezesha vijana kunufaika kutokana na ubunifu wao. Jacqueline Macharia, Darubini.
Sasa tuelekee kule Nakuru, mtazamaji, ambapo serikali imewahakikishia wakazi wa Nakuru kwamba ugonjwa wa homa ya nguruwe ulioripotiwa katika wadi ya Elementaita umedhibitiwa.
Afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Nakuru, Dr. Daniel Wainaina, amesema mikakati madhubuti imewekwa kudhibiti msambao wa homa hiyo katika maeneo mengine.
Na kufikia sasa watoto 8 wamelazwa hospitalini.
The outbreak is contained. There is no cause for alarm. And as I've said, it's affecting a small group of the very young. And we've been able to put in public health measures to mitigate and to curtail this outbreak. Most of our patients from the analysis are below 1 year. And below 1 year, you'd expect that the immunity is not very strong. And as such, and the management is just supportive management in terms of ensuring that they are able to be fed, they are kept warm, and they are given antibiotics to prevent any other concurrent infection.
Mtazamaji, kumbuka mitandao yetu ya kijamii ni wazi sana. Ikiwa una taarifa ama una maoni ambayo unahisi imekuguza nafsi, unaweza ukasema nasi.
Bila shaka mtazamaji, lakini kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Ili kupata skiza tune hii ya Jogging Joking kwa simu yako, bonyeza *811 *758#.
Good morning, class.
Good morning, Mr. Kiptoo.
Now I want you to write a composition using the word jogging.
Teacher, please give us spelling for the word jogging.
Sijasema jog ile ya kujog ile jog ya kunyongwa. Hapana. Ninasema jogging. Na sijasema jog ile nye unasema jog ya kukimbia ya marathon ama ile jog ingine ile jog ya television ya kucheka. Sijasema hiyo jogging. Inamaanisha jogging, jogging your brain, ile kukimbiza akili, changamoto. Write a composition using the word jogging.
Ili kupata skiza tune hii bonyeza *811 *758# *811 *758#.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1, na kumbuka vile vile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter @Sarafin_Robi na @Ben Chumba. Tukiendelea ni kwa Kenya inatarajiwa kunufaika kutokana na viwango vya juu vya elimu kupitia utathmini wa sera na ushirikiano baina ya Wizara ya Elimu na serikali ya Finland.
Akizungumza mjini Mombasa wakati wa ufunguzi rasmi wa kongamano la kimataifa la siku 4 la kukuza kiwango cha elimu nchini, katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu Sarah Ruto alisisitiza wajibu muhimu wa taasisi za elimu wa kukuza kizazi cha wavumbuzi na kubuni sera wanaoelewa mahitaji na kuyapa kipaumbele maendeleo endelevu.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu Sarah Ruto alisema kongamano hilo lililoandaliwa chini ya kauli mbiu kubunia upya kwa mtaala, mafunzo, usawishaji sera na uhusishaji wa elimu na viwanda limewadia wakati ufaao, wakati taifa likiendelea kutekeleza mabadiliko ya mtaala pamoja na yale ya kijamii na kiuchumi.
Any country is as good as the opportunity it gives its young people to be able to grow, both academically, so that they can also come and be part of the development process of the country. But you cannot talk about development without first talking about the individual development.
Ruto hata hivyo alitoa wito kwa wazazi kuunga mkono mpito wa wanafunzi kutoka shule za msingi hadi junior sekondari chini ya mfumo mpya ambapo Wizara ya Elimu imeweka mikakati na sera zifaazo ili kufanikisha mpito huo.
In terms of prioritization, just the lab that can be used both for biology, physics, chemistry are very important. Now that we are going into CBC, there are other rooms that are also important. Like, for example, we want to introduce children to an array of pre-technical, career studies and pre-technical. So a room in which these learning can happen is important for all schools to identify. So increasing equality among schools is about giving more resources, but also sharing information.
Mwakilishi wa kampuni ya Max Global kutoka Finland, Karita Proki, alitoa wito kwa wadau wa elimu kubadilisha mbinu za kutoa mafunzo na kutumia elimu ya kidijitali kwa wanafunzi wakiwa wangali wadogo pamoja na matumizi ya vipindi vya teknolojia vitakavyoleta mabadiliko tarajiwa.
And we've been cooperating with Kenyan counties in terms of bringing higher education students to Finland to study nursing and risk management and physiotherapy and so forth, also at the vocational level. So I think this is why we are here, to enhance our cooperation and tell the story of Finland. Finnish education has been very successful, and it has been talked in many media.
Katibu katika Wizara ya Elimu ya Vyuo Vikuu na Utafiti Simon Nabukwesi alipongeza ushirikiano baina ya Kenya na Finland, akiongeza kwamba utaimarisha kiwango cha elimu nchini.
We are here to notify Kenyans that opportunities are here and the Finnish people are very friendly and willing to support Kenyans who are thirsty for more education to go to Finland. At the same time, to learn from their best practice, especially in training implementers of CBC.
Kongamano hilo limeratibiwa kuendelea kwa kipindi cha siku 4 katika kaunti ya Mombasa. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mondiga.
Na mtazamaji, sasa karibu kwenye safu ya biashara. Benki ya Equity ilipata faida ya shilingi bilioni 24.4 katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza mwaka huu. Faida hiyo iliongezeka kwa asilimia 36 kutoka faida ya shilingi bilioni 17.9 ambayo benki hiyo ilipata katika kipindi sawia mwaka uliopita. Faida hiyo ilitokana na ongezeko la asilimia 29 kwenye mapato ya riba na ongezeko la asilimia 99 kwenye shughuli nzima za kifedha. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa taarifa za biashara.
Faida hiyo ya benki ya Equity ilifanikishwa na ukuaji wa asilimia 29 wa riba ya mapato ambayo ilifikia shilingi bilioni 55 kutokana na ongezeko la mikopo ambayo iliongezeka hadi shilingi bilioni 650.6. Matawi ya kimaeneo ya benki hiyo pia yalichangia asilimia 28 ya faida ya benki hiyo, huku afisa mkuu mtendaji wa benki hiyo James Mwangi akisema matawi ya benki hiyo kama vile Rwanda na Burundi yalipata faida kubwa. Amesema benki hiyo haijatekeleza kikamilifu mfumo wa utoaji mikopo ya kuwezesha biashara kujinasua kutokana na athari za janga la ugonjwa wa COVID-19.
Balance sheet of the bank expanding by 19% to reach 1.33 trillion shillings, becoming the largest balance sheet or company in terms of assets in the entire region. This has been contributed by significant growth in Kenya, but also of very fast growth in the region.
Wakati huo huo, hali ya kupotea kwa mtandao na huduma duni kwa wateja ndizo changamoto kuu zinazokabili utumiaji wa huduma za benki kwa njia ya mtandao humu nchini. Aidha, kampuni ya Deloitte 2022 Kenya Banking Sentiment Index imesema takriban wateja 6 kati ya 10 wa benki wanapendelea kutumia huduma za rununu za benki ikilinganishwa na wateja 5 kati ya 10 wa mwaka 2020. Utafiti wa kampuni hiyo ya Deloitte unaorodhesha benki ya Absa ya kwanza kwa asilimia 12.7 katika kushughulikia maslahi ya wateja, huku benki ya Cooperative ikiorodheshwa pili kwa asilimia 2.6. Hatimaye, Kenya inatarajiwa kuanza kuuza parachichi nchini Malaysia, huku ujumbe kutoka nchi hiyo ukikamilisha shughuli ya kutathmini hatari ya zao hilo kuvamiwa na wadudu. Ujumbe huo umezuru shamba la Kakuzi, huku Kenya ikilenga kuongeza mgao wa soko lake la parachichi duniani. Malaysia inalenga kuagiza aina za Fuerte na Hass za parachichi kutoka Kenya kufikia mwishoni mwa mwaka huu.
Karibu tena mtazamaji. Na magavana wateule katika kaunti 45 watakula kiapo Alhamisi tarehe 25 mwezi huu. Kamati ya utoaji afisi ya gavana katika kaunti hizo zinajibidisha kuhakikisha mchakato huo wa mpito unaendelea bila tatizo. Sheria inasema shughuli ya kumwapisha gavana mteule itafanywa katika hafla ya umma mbele ya jaji wa mahakama kuu. Idara ya mahakama tayari imetoa miongozo itakayowezesha shughuli kufanywa bila tatizo, hususan katika kaunti ambako magavana wameondoka, wamehudumu kwa hatamu mbili zao za miaka 10 au wamekosa kuchaguliwa tena baada ya kukamilika kwa hatamu ya kwanza.
Kamati ya utuaji wa afisi ya gavana katika kaunti ya Uasin Gishu imesema hafla ya kumwapisha gavana mteule wa kaunti hiyo Jonathan B. Chelilim itaandaliwa katika klabu ya michezo ya Eldoret. Mwenyekiti wa kamati hiyo aliye pia katibu wa kaunti hiyo Edwin Bett amesema watakaohudhuria hafla hiyo watahitajika kuwa wameketi kufikia saa 3 kamili asubuhi na kwamba hafla hiyo itaanza saa 4 kamili asubuhi jinsi ilivyopangwa.
Inafaa kuwa hiyo ceremony ya swearing in inafanywa kutoka saa 4 hadi saa 8, haifai kupita hapo. Kwa hivyo tunataka kuomba wananchi wetu wakuje, mipango yote iko tayari, maandalizi imepangwa. Tutakuwa na jaji wa mahakama kuu ambaye atakuwa yeye ndiye ata preside over the ceremony, the swearing in bit, na kutakuwa na mambo mengine ambayo yatafanyika kuhusiana na hiyo procedure.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kisii imesema mikakati yote imewekwa kuhakikisha hafla ya kumwapisha gavana mteule wa kaunti hiyo Simba Arati inafanywa bila tatizo. Katibu wa kaunti ya Kisii Patrick Lumumba amesema wanatarajia idadi kubwa ya watu kuhudhuria hafla hiyo ya kumwapisha gavana mteule Simba Arati na naibu wake Dr. Robert Monda itakayoandaliwa katika uwanja wa Gusii ambao una nafasi ya watu 10,000.
Kisii will be peaceful, and we are asking even the residents who are not already in Kisii to make travel arrangements to come to Kisii.
Maandalizi sawia yanaendelea kote nchini ili kuhakikisha magavana wapya wanaapishwa kulingana na sheria. Kaunti 45 ziliwachagua magavana wao Jumanne tarehe 9 mwezi huu. Wapiga kura katika kaunti za Kakamega na Mombasa watawachagua magavana wao Jumatatu tarehe 29 mwezi huu. Miongoni mwa wanaotarajiwa kuapishwa ni gavana 7 wa kike ambao ni Susan Kihika wa Nakuru, Gladys Wanga wa Homa Bay, Cecily Mbarire wa Embu, Kawira Mwangaza wa Meru, Wavinya Ndeti wa Machakos, Fatuma Achani wa Kwale na Anne Waiguru wa kaunti ya Kirinyaga. Irene Mchuma, Odem, Darubini.
Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi waniita Karanja Diva ukipenda KD. Timu ya taifa ya mchezo wa mpira wa pete ilipoteza mechi yake ya pili katika awamu ya makundi dhidi ya Malawi katika mashindano ya kufuzu kwa kombe la dunia ya mwaka 2023 mjini Pretoria nchini Afrika Kusini. Malawi walishinda mechi hiyo kwa alama 72 kwa 31.
Kikosi hicho kilicho chini ya ukufunzi wa Joseph Makau kilipata pigo baada ya kupoteza tena mechi nyingine kufuatia kupoteza mechi ya ufunguzi kwa alama 46-30 dhidi ya Zambia. Hii leo Kenya ilishindwa alama 72-31 na Malawi, huku wakilenga kuandikisha ushindi kwenye mechi yao ya mwisho dhidi ya Eswatini kesho. Kufuatia kushindwa na Zambia na Malawi, Kenya itacheza hatua za mwondoano baada ya awamu ya makundi. Afrika Kusini na Uganda tayari zimefuzu kwa kombe la dunia mwaka ujao huko Cape Town. Uganda ilijiondoa kwenye mechi za kufuzu na kuendelea kucheza mechi za majaribio dhidi ya Uingereza. Timu mbili bora kwa mashindano hayo mbali na Afrika Kusini zitafuzu kwa kombe la dunia mwaka ujao. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Tukiangazia mbio za magari ni kwamba dereva msaidizi Baldev Chaga ukipenda Boldi Ravisoni atakuwa miongoni mwa madereva wasaidizi mashuhuri watakaoshiriki kwenye mkondo wa sita wa mbio za kitaifa za magari zilizoandaliwa tarehe 2 na tarehe 3 mwezi Septemba katika maeneo ya Ole Naishu na Greystones mjini Nanyuki. Ravisoni amejiunga na madereva wa kampuni ya Minti Motorsport pamoja na Raji Singh Barij atakayeendesha gari aina ya Skoda Fabia. Jasnel Singh ambaye amewahi kuwa dereva msaidizi wa Raji Singh katika mbio za awali za KNRC atakuwa meneja wa timu huku kikosi hicho kinuia kuandikisha matokeo bora. Ravi Soni amesisitiza kuwa na uwezo wa kumaliza miongoni mwa madereva bora mjini Nanyuki baada ya kufanya majaribio na Raji Singh Barija. Msururu wa KNRC mwaka huu tayari umeandaliwa katika maeneo ya ILB Seal, Nakuru, Eldoret na Naivasha. Kinara wa sasa Karan Patel ameandikisha ushindi mara 4 huku dereva mzoefu Carl Flash Tundo akishinda mbio za KNRC Safari. Mbio za KNRC Nanyuki Rally zitaanza na kukamilika katika maeneo ya Greystones. Ukaguzi wa magari utafanyika tarehe 2 mwezi Septemba kabla ya mbio hizo kuanza rasmi tarehe 3 mwezi Septemba. Awamu tatu za mbio hizo, Mlima Hema, Ole Naishu na Greystones, zitarejelewa mara mbili ili kukamilisha umbali wa kilomita 153.04. Kinara wa mkondo huo Bimal Patel amesema eneo la mashabiki litakuwa Greystones. Aidha madereva pia watapata alama za ziada katika eneo la Greystones ambalo litarejelewa mara mbili. Najua angalau sasa ni afueni kwa mashabiki wa klabu cha Manchester United. One klabu hicho kiliandikisha ushindi wao wa kwanza wa ligi kuu nchini Uingereza chini ya ukufunzi wa kocha Erik ten Hag baada ya kushinda Liverpool mabao 2-1 ugani Old Trafford. Kufuatia ushindi huo, United walichupa hadi nafasi ya 14 kwenye msururu wa ligi kuu nchini Uingereza kwa alama 3.
Regardless of how their season has started.
Ilikuwa ni mechi ya kusisimua ambapo the Red Devils walionekana kumiliki mchezo huo kwenye dakika za kwanza licha ya wachezaji Harry Maguire na Cristiano Ronaldo kutojumuishwa kwenye kikosi kilichoanza. Kwenye dakika ya 16, Jadon Sancho aliwaweka United kifua mbele huku Marcus Rashford akiongeza la pili kwenye dakika ya 53.
Well, that's a lovely ball back into the penalty area. Real chance for United. Jadon Sancho takes another touch and puts it home. Jadon Sancho opens the scoring for Manchester United. That's given straight to Anthony Martial, and Martial's got Marcus Rashford with him, and Rashford's away through the middle. Chance for two for Manchester United. It's two for Manchester United, and Marcus Rashford opens his tally for the season.
Mohamed Salah alifungia Liverpool bao ya kufutia machozi kwa dakika ya 81 huku mechi hiyo ikikamilika hivyo. Baada ya ushindi huo, United ilichupa hadi nafasi ya 14 kwa alama 3 na alama 6 nyuma ya Arsenal wanaoongoza ligi hiyo kwa sasa.
Manchester United have beaten Liverpool.
Waelekezi wangu upande wa pili Maxwell na Willy wananiambia niondoke, nami sina budi kufanya hivyo. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David mkipenda KD. Hadi hapo kesho panapo majaliwa. Kwa heri kwa sasa.
Bila shaka mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ni kwa baadhi ya rufaa zilizowasilishwa kwenye mahakama ya juu kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais huenda zikajumuishwa pamoja.
Mwimbaji Reuben Kigame anaitaka mahakama hiyo kubatilisha uchaguzi huo kwa madai kwamba utaratibu mzima wa uchaguzi hadi pale mshindi alipotangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi humu nchini ulikumbwa na dosari.
Kile ambacho awali kilionekana kama mashindano kati ya rais mteule William Ruto na mpinzani wake wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kutokana na matokeo ya uchaguzi wa urais kimechukua mkondo mpya baada ya walalamishi wengine wanane mbali na Raila Odinga kujitokeza. Rufaa zote 9 zilizowasilishwa Jumatatu ni sharti zishughulikiwe katika kipindi cha siku 12 zilizotengewa mahakama ya juu. Mwanamuziki wa nyimbo za Injili aliye pia mwanasiasa Reuben Kigame, ambaye alizuiwa kugombea urais na seneta mteule wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah, ni miongoni mwa wale wanaoomba kufutiliwa mbali kwa matokeo ya uchaguzi wa urais. Wataalamu wa kisheria wamesema hali hii itasababisha kujumlishwa kwa rufaa zinazofanana kutokana na hali ya kutokuwa na muda wa kutosha.
The issues that have been raised by various petitions, some of them cut across. Okay, so we expect when the courts are determined, they're going to come up with a list of issues they have to determine, and some of those issues are going to be consolidated. Okay, and two, you are saying you've seen a bulk of documents, and I think the other side hasn't actually responded. So you are likely to see even more. We haven't seen anything. On whether 14 days are sufficient, they may not be adequate, but I think they are sufficient because this country has been on an electioneering mode for years, let me say.
Kigame amesema tume ya IEBC na mwenyekiti wake Wafula Chebukati walikiuka haki zake za kisiasa na kibinadamu kwa kukataa ombi lake la kugombea urais. Seneta mteule wa kaunti ya Kakamega aliye pia mwanaharakati Okiya Omtatah pia anataka matokeo ya uchaguzi wa urais yafutiliwe mbali, akisema hakuna mgombeaji aliyetimiza sharti la kupata asilimia 50 na kura moja inavyohitajika kikatiba. Mishi John Njoroge Kamau kwa upande wake anatafuta ufafanuzi wa mahakama kuhusu iwapo mwenyekiti wa tume ya IEBC alikosea katika kutenga makamishna wengine wakati wa shughuli ya mwisho ya kujumlisha kura.
Na mtazamaji, ripoti yake Ben Troy Njue kuhusiana na rufaa ambayo ipo mahakama ya juu ndo inahitimisha Darubini hii leo.
Bila shaka mtazamaji, kufikia hapo sisi tunakuaga. Tumekuwa wasomaji wako Sarafina Robi na mwenzetu ishara amekuwa ni Lucy Mwaura. Kuwa na jioni njema.
Mimi ni Ben Chumba, kwa heri, alamsiki.